Na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba karibu sana ni pamoja na ndugu yangu msikilizaji, popote pale ulipo, hapo nyumbani, sehemu yako ya biashara, sehemu ya kazi, mahali popote pale ulipo, karibu ili tubarikiwe na neno la Bwana. Nipende kurejea kwa mara nyingine kusema ya kwamba katika kambi letu la mwaka huu tunatembea na mada iliyoko katika kitabu cha Yoshua. Mada iliyoko katika kitabu cha Yoshua, usiogope, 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 uwe hodari na moyo wa ushujaa. Angalia kutenda sawasawa na neno langu, usiende kulia wala kushoto, ndipo kutakapofanikiwa. Na tulishaona sura ya kwanza jinsi ambavyo Mungu alivyomwandaa Yoshua tayari kuchukua nafasi ya Musa ili kuwarithisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Na sasa tunaenda sura ile ya pili, nami nitaomba msomaji wangu atusomee. Anaweza kuketi hapo hapo ulipo, lakini tusomee. Na bahati nzuri mchungaji wetu Baraka amejaliwa kipawa cha kusoma vizuri na sauti nzuri, na tunabarikiwa. Sura ya pili, fungua Biblia yako tuambatane na msomaji wetu Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza, na tutasoma mpaka mstari wa mwisho kabisa, ule mstari wa 24. Karibu msomaji.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yoshua sura ya pili. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza.
Ndio.
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Ndio.
Mfalme wa Yeriko akaambiwa, sema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi.
Ndio.
Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu, akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili, akawaficha.
Ndio.
Akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Ndio.
Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wajui walikokwenda.
Ndio.
Wafuatane upesi, wafuateni upesi, maana mtawapata.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
Ndio.
Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendeayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango.
Ndio.
Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Ndio.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri.
Ndio.
Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu Juu na katika nchi chini.
Ndio.
Basi sasa nawasihi niambieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo na kutuokoa roho zetu na kufa.
Ndio. Ndio.
Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu.
Ndio.
Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani.
Ndio.
Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wala wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku tatu, hata wao wanaowafuatia watakaporudi.
Ndio. Ndio.
Kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha.
Ndio.
Angalia, tutakapoingia kwa ajili ya kiapo hiki, Amini, angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako, mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako.
Ndio. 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 Ndio.
Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia.
Ndio. Ndio.
Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata.
Ndio.
Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha.
Ndio. Ndio.
Naye akasema, na iwe ilivyo kama yalivyo maneno yenu.
Ndio.
Akawatoa na wakaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani.
Ndio.
Watu hao wakaenda wakafika mlimani, wakakaa huko siku tatu, hata wale waliowafuatia waliokuwa wamerudi, na wale waliowafuatia wakawafuatia katika njia ile yote, lakini hawakuwaona.
Ndio. Ndio.
Kisha wale watu wakarudi, wakateremka mlimani, wakavuka, wakamwendea Yoshua mwana wa Nuni, na wakamwambia habari za mambo yote yaliyowapata.
Ndio.
Wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu.
Ndio. Ndio.
Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wameipa mbele yetu.
Ndio. Amen.
Amen.
Amen. Tuombe. Baba mpendwa, asante sana kwa sababu ya neno lako hili lenye uzima. Tunapoenda sasa kuliangalia, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, ikiwa ni kwa mengi au machache, mioyo yetu ikasongezwe na wewe Mwokozi wa ulimwengu, tukaone matumaini ya uzima wa milele, maana tuomba katika jina la Yesu, amina. Tunaona sasa Yoshua ameanza kuwajibika katika kuwarithisha wana wa Israeli nchi ya ahadi ambayo Bwana aliwaapia wana wa Israeli tangu miaka 38 iliyopita, wakati Musa anaongoza taifa la Israeli wakipita katika jangwa wanatembea, hawakuwa wameirithi ile nchi, walibakiza miaka miwili tu. Yoshua anachukua jukumu hilo ndani ya miaka miwili ili kukamilisha miaka 40. Na sasa Yoshua anaanza kutuma wapelelezi wawili. Kumbuka hawajavuka mto Yordani, bado wako Pembeni mwa mto Yordani, kabla hawajavuka wakaingia. Ndiyo mataifa mawili, Reuben, Gadi na nusu la kabila la Manase, wao walichukua miliki ya baadhi ya maeneo kabla hawajavuka mto Yordani. Waliomba hivyo na Bwana akawapatia. Lakini Musa akawaambia haya makabila, hakikisheni mnawasaidia ndugu zenu makabila mengine yaliyobaki kuvuka Yordani ili waweze kutamalaki makabila yote yaliyoko Kanaani, ndipo na nyinyi mrudi muweze kuendelea kuishi katika maeneo yenu. Tunajifunza kitu cha pekee sana. Unapoona mwenzako hajaweza kufanikiwa na wewe umefanikiwa, uwe na roho ya kutoa uhusiano, msaada, roho ya kushirikiana. Watu wengi tunakosa moyo wa namna hii. Watu wengi tunapofanikiwa, hata kama wewe una wadogo zako, hatuwakumbuki wadogo zetu, hatuwakumbuki jamaa zetu, hatuwakumbuki wazazi wetu. Wengi wanapofanikiwa basi wanaendelea na maisha yao, wakati kuna wengine bado wangeweza kutaka msaada wako, maana huenda bado wanasoma, huenda bado wanafanya biashara na biashara zao ni changa. Huenda wangehitaji msaada wa kimawazo kutoka kwako, huenda wangehitaji msaada wa kifedha kutoka kwako. Angalia roho hii ambayo imetengenezwa hapa ya kwamba hakikisheni nyinyi Reuben, Gadi na nusu kabila ya Manase, wasaidieni wenzenu mpaka na wao waweze kuwa na maeneo yao, nchi zao, wawe na nyumba zao, waweze kumiliki, wapumzike kama nyinyi ambavyo mmefanikiwa kuwa na maeneo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Asante sana. Wewe ambaye umefanikiwa kuoa na kuolewa, wewe ambaye umefanikiwa kuwa na watoto, wewe ambaye umefanikiwa kujenga nyumba, una eneo, una ploti, wewe ambaye umefanikiwa kuwa na kazi, hebu wakumbuke wenzako ambao hawajafanikiwa. Toa ushirikiano ili utakapokuwa umeketi na kustarehe na kula, utakuwa na amani ikiwa ndugu zako, wadogo zako, jamaa ya kwenu, wazazi wa kwenu, na wao wana kitu cha kuweka mezani, na wao wana mahali pa kuingiza vichwa vyao, na wao wana mahali pa kusema hapa ni kwetu, kuliko wewe kwenda kwako na wao hawana mahali pa kuishi. Hiyo haitakuwa baraka kwako, haitakuacha salama. Na wakawa waaminifu katika hilo. Lakini nirejee katika mada yangu ya msingi. Yoshua anaanza kazi kwa kutuma wapelelezi wawili. Kumbuka Musa alituma wapelelezi 12. Usiwe photocopy katika uongozi wako, usiwe photocopy katika utendaji wako. Kuna watu wengi wanataka kuiga kila kitu kwa yule mtangulizi aliyemtangulia. Watu wanaiga mbinu za wale waliotangulia. Ni sawa, sisemi kuwa ni vibaya, lakini ninachosisitiza hapa, usiwe photocopy katika kila kitu. Waweza kutuma wapelelezi, lakini usiige kwamba yeye alituma wangapi. Musa alituma 12. Yoshua aliona hakuna sababu ya kutuma 12. Alikuwa na imani kazi iliyosalia wawili tu inatosha. Hata hivyo, walioleta taarifa zenye kunenepesha mifupa, zenye matumaini, kati ya wale wapelelezi 12 walikuwa wawili tu. Ilikuwa ni fundisho kwa Musa kwamba kumbe sio lazima kundi la watu wengi ndipo mafanikio yanapatikana. Mafanikio yanaweza kupatikana hata kwa watu wachache ambao wamejawa na roho ya Bwana, ambao wamemtanguliza Bwana katika maisha yao. Kwa hiyo nataka kutia moyo rafiki yangu, Bwana ushindi wake hauangalii wingi wa watu au uchache wa watu, bali anaangalia ni akina nani wamefungua mioyo yao, wakina nani wamekubali kumtanguliza Mungu kwanza. Katika hilo ushindi unapatikana. Wangapi wananielewa? Punga mkono wako mahali pale ulipo. Bwana akubariki sana. Lakini hawa wapelelezi tunavyowaona walitumia mbinu zao wakaingia kwenda kuipeleleza mji wa Yeriko, ngome ya Yeriko. Na walipoingia, cha ajabu, Walitafuta mahali pa kuanzia. Unapofanya kazi yako ili ufanikiwe, usiende kichwa kichwa tu, uwe ni mtu wa mikakati. Hem, tuseme mikakati. Hem, semeni mikakati. Asante sana. Najua unaweza usinielewe katika hili. Unajua hata kuna vijana wengi kwa sababu ya kutokuwa na mikakati hawajafanikiwa. Ukiangalia katika kitabu cha Ruthi sura ya 3, Naomi ambaye alikuwa na binti yake anaitwa nani? Ruthi. Huyu binti alimchukulia kama binti yake, lakini alikuwa ni mkwe wake. Tunakumbuke kwamba Naomi alipotoka kwao alienda nchi ya ugenini Moabu akiwa na watoto wake wawili, Kilioni na nani? Na Maloni. Alipofiwa na mume wake, akafiwa na watoto wake wawili hao, akabakiwa na wake zake. Alibakiwa na Ruthi na nani? Orpa. Hawa ndio waliobaki. Lakini alipokuwa anarudi baada ya kuona changamoto ya kukaa ugenini na ukiwa, akaamua kuwaambia hawa mabinti wakwe zake, rudini sasa ninyi muolewe ili mpate raha. Lakini Ruthi akasema hapana, mimi nitaambatana pamoja na wewe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakapolala na mimi nitafanya nini? Nitalala. Utakachokula na mimi kitakuwa chakula changu. Kwa hiyo hakumwacha Naomi arudi kwao peke yake, akaambatana pamoja naye. Sura ya 3 ya kitabu cha Ruthi inasema ya kwamba huyu binti alipokuwa anaokota masazo ya nafaka ambazo watu walikuwa wanavuna katika shamba la Boazi, ikaonekana ya kwamba kile chakula anachompelekea Naomi, Naomi akafurahi akasema, huyo Boazi ni mtu wa mbari yetu, ni mtu wa ukoo wetu. Sasa mwanangu, si nikupe raha? Soma wewe mwenyewe sura 3. Si nikupe raha? Jamani, kumbe kuoa na kuolewa ni raha. Wangapi wananielewa? Punga mkono mahali pale ulipo. Sasa kuoa na kuolewa ni raha. Kwa Kiingereza wamesema rest, ni pumziko, lakini ikiwa na maana ya raha. Na Mungu ndio maana alisema katika Mwanzo 1 mstari wa 26 na kuendelea na Mwanzo 2 mstari wa 18, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mhubiri 4 vile vile anasema, je, kuna mtu aliye peke yake asiyekuwa na mwenzake? Anapata raha gani? Anapata faida gani? Ijara gani kwa kazi yake anayoifanya? Mshahara unaoupata unaweka benki, unakula mwenyewe, una raha gani? Shamba hilo lote, migomba hiyo yote, ili raha yako ni nini? Kama una mke, una mume, una watoto, raha yako iko wapi? Unajua inapendeza unapokaa mezani, baada ya jasho lako unaweka chakula hapo, maposho mposho, ukiangalia mama watoto yuko hapa, baba watoto yuko hapa, vitu vimewekwa pale mezani, unakula, alafu mama anakwambia unataka nikupe maji ya kunywa au unataka nikupe kidogo juisi, unataka tuanzie wapi? Si unajisikia vizuri sana. Alafu ukipaliwa kidogo yuko kidogo hapo, mama watoto anakupetipeti mgongoni, anakuletea glasi ya maji baridi. Hizo ndizo raha zenyewe. Si maandiko ndivyo yanavyosema. Unalala kitandani baridi ya hapa Tarakea, uko peke yako, utakufa wewe. Acha ubishi wako, oa, olewa. Hiyo ndiyo raha ya maisha. Haleluya! Akaambiwa Ruthi, oga mwanangu, jipake mafuta, uvae mavazi, uende kwa Boazi. Mahali pale atakapolala, nenda kwenye miguu yake, funua shuka lake, uingie ndani. Atakapoamka umwambie akufanyie kile kitu ambacho nimekuambia, ili uwe na uzao. Kaa kimkakati. Ruthi alielekezwa maelekezo na Naomi kimkakati.
Unajua kuna mabinti na kuna vijana wa kiume hawajui kukaa kimkakati. Yaani mimi sijaona mimi mchungaji, unajua mimi sioni kanisani hapa. Wewe ndio huonekani. Sio kwamba hujaona, huonekani. Hata kuoga hujui. Yaani sasa mtu wewe vikwapa vinatema. Nywele zenyewe ziko hivyo, kipilipili zimekaa hivyo. Yaani wewe alafu mwenyewe mavazi unayoyavaa hayako kimkakati. Tunatafuta mvulana, unatafuta msichana, wewe uko hivyo namna hiyo, tembea yako mwenyewe kama iko hivyo. Je, ukizeeka utakuwaje? Yaani sasa hivi wewe ni kijana tayari una kitambi. Utakapozeeka, utakapokuwa mtu mzee utakuwaje? Hauko kimkakati. Kaa kimkakati, oga kimkakati, paka mafuta kimkakati, vaa kimkakati, watakuja tu. Haleluya! Hiyo nimechomekea kidogo hapo nipate. Vijana wapelelezi hao wakafikiria tupeleleze namna gani huu mji, hii Yeriko. Wakasema tumtafute mahali ambapo tukienda tutapata taarifa zote. Unajua watu wanapotaka kupeleleza mahali, ndio maana unashangaa wanaenda vilabuni, wanaenda masokoni, wanaenda kwenye stendi, wanaenda kwenye vijiweni. Mahali hapo ndipo unakuta habari za mji ziko hapo. Wakaenda kwa Rahabu kahaba, mahali ambapo huwezi ukatazamia watu wa Mungu kwenda kwa kahaba. Na huyu kahaba alikuwa anakaa pembeni mwa mji, kwenye maficho, ukutani, kwenye kuta ya Yeriko. Huko ndiko anakokaa. Nyumba za wakati ule zilikuwepo zilizokuwa zimejengwa kwenye kuta. Ukuta wa Yeriko unasemekana ulikuwa na futi sehemu zingine mapana yake futi 20, na magari ya farasi kadhaa matano saba yanaweza yakapita juu ya kuta hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na nyumba zilikuwa zinajengwa ukutani. Nyumba ya Rahabu ilijengwa ukutani na madirisha yake yalikuwa yamejitokeza nje ya ukuta. Kwa hiyo anaweza akaona kule nje ya kuta ya Yeriko kuna nini kinachoendelea. Alijenga kimkakati. Halo, tuko pamoja? Hakuchagua tu hivi hivi, huenda alichagua mahali pale ili wanaomwendea wasionekane, maana yuko kibiashara. Na walienda kwa Rahabu, walikuwa wanajua ya kwamba kahaba anapokea, ana wateja wa aina mbalimbali, wasomi si kwa wasomi, matajiri kwa masikini, warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba, wakulima, wafanyabiashara, watu wa aina mbalimbali wanaweza wakaenda kwa Rahabu. Hivyo hawa wapelelezi wakasema huyu ndiye mtu sahihi wa kupata taarifa za mji, maana chochote kinachoendelea yeye ana taarifa, anajua nini leo kimejiri ndani ya mji wetu huu. Walipofika pale, tayari baadhi ya watu wa Yeriko wakawa wameshajua Waisraeli wawili wameshaingia Yeriko na wameenda kwa Rahabu. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwenda kuwatwaa hawa wapelelezi wawili, na walipogonga akaambia Rahabu, watoe hawa wapelelezi, tumetumwa na mfalme. Na yeye huyu kahaba alijua kabisa hawa niliowapokea sio watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, lazima uelewe ya kwamba kuna wateja wa kawaida, lakini kuna wateja sio wa kawaida. Kuna majirani wa kawaida, lakini kuna majirani ambao sio wa kawaida. Kuna wapangaji wa nyumba wa kawaida, lakini kuna si wapangaji wa kawaida. Unaweza ukafikiwa na watu katika himaya yako ambao ni tofauti kabisa na watu wa kawaida.
Uliowazoea. Alipowaona hao watu akatambua hawa watu ni watu wa Mungu, hawa ni Waisraeli. Na habari zake nilishasikia ya kwamba wenyeji wa Yeriko waliwazungumza jinsi hawa watu Mungu alivyowapitisha katika jangwa, walivyokuwa wamepita katika bahari ya Shamu, hawa watu walivyokuwa wameteka falme zingine, falme wa Amori, yaani Sihoni na Ogu, mataifa yaliyokuwa imara yenye nguvu, walishindwa dhidi ya Waisraeli. Habari zilienea kumbe Yeriko, na wenyeji wa Yeriko walikuwa kina nani? Ukisoma pale anasema wenyeji wa pale walikuwepo wa Kanaani. Unaweza ukaangalia sura ile ya 3 ukasoma kwa wakati wako, sura ya 3 na mstari ule wa 10. Nikusomea hao wenyeji wametajwa. Yoshua sura ya 3 na mstari wa 10 anasema Mkanaani, Mhiti na Mwamori na Myebusi, hao walikuwa ni sehemu ya wenyeji wa Kanaani. Hawa watu walisikia habari za Israeli na mioyo yao, Biblia inasema ilifanya nini? Mstari wa 24, sura ya 2 mstari wa 24, iliyeyuka, iliyeyuka kwa habari za wana wa Israeli, jinsi Mungu alivyokuwa pamoja nao. Yaani hata kabla hawajaingia katika uwanja wa mapambano, wenyeji wa Yeriko mioyo yao ilishayeyuka. Oh, inapendeza kiasi gani! Inafaa kiasi gani! Ni faida kiasi gani unapoambatana na Yesu mkombozi wako. Yeye anasema usiogope, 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 maana vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Amevinunua vita vyako, amenunua changamoto ulizo nazo, ameamua kukutangulia, ameamua kukupigania. Wewe mjane, wewe mgane, usiogope, unaye mkombozi katika maisha yako. Amenunua taabu yako, amechukua shida zako, ameamua kukutangulia, ameamua kupigania. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, shida yako ya kutopata ajira, changamoto zako za kushindwa na jamii, usiogope. Unajua, ukiwa na Yesu tayari shetani anatetemeka, tayari shetani anaanza kuyeyuka, shetani anaanza kuogopa, maana uliye naye ni mkuu kuliko alio nao. Yaani uliye naye ni mkuu kuliko hirizi zao, ni mkuu kuliko uchawi wao, ni mkuu kuliko mali zao, ni mkuu kuliko madaraka walio nayo. Unaye mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, Simba wa Yuda. Usiogope, usiogope, uliye naye ni mkuu. Unajua wale watu waliotumwa na mfalme Yeriko walipowataka wapelelezi, Rahabu akasema walikuja kweli, hakukataa, walikuja kweli, lakini panapo jioni, kabla malango kufungwa, waliondoka zao. Kwa hiyo afadhali mwende mkawaangalie huko nje ya kuta, huenda mkawafuatilia huko mkawapata, lakini wamekwisha ondoka. Lakini wakati huo alishakimbia, akawaambia wale wapelelezi, pandeni juu ya nini? Ya dari. Alafu akawaficha na mabua pale ya nafaka, akawafunika, akawafunika. Alikuwa yuko kimkakati. Jamani, usiwe popopo siku zote. Mambo unapoyafanya kaa kimkakati, na Mungu atakusaidia. Najua walipopanda wakaangalia kule, wakaingia kwenye vyumba mbalimbali, jikoni, sebuleni, wakapanda kule kwenye store, wakapanda kwenye dari, wakachungulia, wakaona mabua, kumbe watu wamefichwa kule ndani. Hatimaye wakaondoka. Sasa Rahabu anasema ya kwamba wameondoka, sasa nimeokoa Maisha yenu, nyinyi mtanifanyia nini? Mimi nimeona Mungu mliye naye ndiye Mungu wa dunia yote. Kumbe inawezekana mdhambi akamjua Mungu wa miungu. Inawezekana mdhambi akamwona Mungu wa Israeli. Inawezekana mdhambi akamtambua Mungu wa Israeli. Inawezekana. Wewe mdhambi, inawezekana. Wewe mlevi, inawezekana. Wewe mzinzi, inawezekana. Wewe mrushaji, inawezekana. Ukamwona Mungu wa Israeli, ukamwona Mungu wa miungu yote, inawezekana. Unajua, akasema ninaomba mniokoe mimi na nyumba yangu na jamaa ya nyumba yangu na wazazi wangu, hapo mtakapokuja kuitwaa nchi hii, ninaomba mhifadhi roho za familia yangu, niwe salama mikononi mwenu. Akasema hilo tu tutatenda, kwa sababu umeokoa maisha yetu, umetenda tendo lililo jema. Akasema kama ni hivyo tuapiane. Wakapeana maagano na viapo vyao. Iliporidhiwa basi akawateremsha wale wapelelezi wawili. Walipitia mlangoni, walipitia wapi? Walipitia dirishani, walipitia dirishani, wakatoka na Rahabu akafunga kamba wapi? Akafunga kamba dirishani. Ni kitu cha pekee sana. Rahabu akafunga kamba dirishani ili iwe alama watakapokuja wale wengine ambao hawakuwepo katika msafara wa wapelelezi wawili, waambiwe ya kwamba kuna aliyeokoa maisha yetu, Rahabu, msiguse hiyo nyumba hiyo, na yeyote aliyekuwa ndani ya nyumba ile roho yake na iwe salama, maana tumeapiana. Kumbe inawezekana wapendwa, kahaba akawa ni njia ya ukombozi kwa wengine. Inawezekana Rahabu akawa ni ukombozi kwa nyumba yao, kwa ndugu zake, kwa familia yake, kwa wazazi wake. Rahabu kahaba, lakini haitoshi kahaba, ikawa ni njia ya ukombozi wa wana wa Israeli kuteka Yeriko. Ili Bwana alimtumia ya kwamba huyu aliyemtambua Mungu wa Israeli, Mungu wa miungu yote, Bwana akaamua kumtumia kuwa njia ya ukombozi na njia ya ushindi kwa taifa la Israeli. Haijalishi, kwambie mpendwa, imani yako kuwa ni changa kiasi gani. Kama Rahabu imani yake ilikuwa ni changa, amemtambua Mungu wa Israeli kwa muda mfupi tu, hakuwa na uzoefu wa muda mrefu wa imani. Hali kadhalika, ndugu yangu na rafiki yangu, si lazima uwe mshiriki wa miaka mingi, si lazima uwe mtu wa dini wa miaka mingi. Hata kwa muda mfupi, ikiwa umefungua moyo wako ukamwamini Mungu, ukamwamini Bwana kuwa ni Kristo na Mwokozi wa maisha yako, inatosha wewe kuwa ni njia ya ukombozi. Inatosha, inatosha Bwana kukutumia kwa matendo makuu kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya mwenzi wako, kwa ajili ya wazazi wako, na kwa ajili ya jamaa na taifa lako. Inawezekana, inawezekana. Wewe mshiriki au umebatizwa au hujabatizwa, wewe umemwamini Mungu, unaweza ukatenda matendo makuu ya kuokoa jamaa yenu, ya kuokoa kanisa lako, ya kuokoa taifa lako, ikiwa utafungua moyo wako kama Rahabu alivyofungua moyo wake. Inawezekana. Unajua, alipokuwa amewashusha wale wapelelezi na kamba ilipowekwa ilikuwa ni njia ya ukombozi. Lakini vile vile pia si kwamba hawa wapelelezi Waliogopa kufanya wajibu wao, hatimaye wakashushwa dirishani. Hapana, maandiko yanasema wazi katika Mathayo 10 mstari wa 23 ya kwamba watakapowatesa au kuwafukuza kutoka mji huu, kimbilieni na mji mwingine. Halo, tuko pamoja? Kama wakati haujafika ya wewe kuingia katika mateso na kufa katika mateso, na Baba bado anakuhitaji kukutumia, using'ang'ane hatimaye ukatesa hadi kufa. Kama muda haujafika, kubali kuokoa maisha yako ili muda mwingine uendelee kutumika. Halo, tuko pamoja? Asante sana. Tunaelewa hata katika Matendo sura ya 9 mstari wa 23 hadi 25, Paulo mwenyewe katika ule mji wa Naini, sema katika mji wa asema nataka kusahau, katika mji wa Damascus, asante sana, katika mji wa Damascus, yeye naye vile vile pia alipokuwa amefuatwa na Mafarisayo ili kumtesa watu ambao ni Wayahudi, aliteremshwa ndani ya kikapu kupitia dirishani ili kuweza kunusuru maisha yake. Inawezekana kama muda haujafika wa wewe kufa kwa ajili ya Injili, usiyalazimishe mateso. Kama muda hujafika, okoa maisha yako ili uweze kutumika mahali pengine. Ndivyo ilivyofanyika kwa hawa wawili wapelelezi waliotumwa na Yoshua. Walinusuru maisha yao mikononi mwa wale wajumbe wa mfalme wa Yeriko ili kuweza kuokoa taifa la Israeli wafanikiwe kuweza kukabili Yeriko. Iwe ni kwaya, iwe ni mwinjilisti, iwe ni mhubiri, mahali popote utakapotumwa, unapofanya kazi yako, iwe ni mwinjilisti wa vitabu, ukiona umefukuzwa na muda haujafika wa mateso, wa taabu ya Yakobo, ondoka mahali pale, una sehemu nyingine Bwana atakutumia. Usilazimishe mateso, usilazimishe mateso. Uwe tayari kutumiwa mahali ambapo Bwana ametoa fursa hiyo akutumie. Ikiwa ni kwa amani sawa, lakini ikiwa ni kwa mateso sawa. Usichague ni kwa njia ipi wewe. Achia Bwana akuongoze kwa Roho wake, maana yeye ndiye anayejua hatima yako ni nini katika utumishi wake. Oh, wakatoka hawa wapelelezi wakapeleka taarifa na habari njema kwa wale Waisraeli ambao Bwana aliamua kuwatumia. Lakini angalia vile vile pia katika Matendo sura ya 12 mstari wa 17 tunajua habari ya Petro aliyefungwa gerezani. Akiwa gerezani Petro, Bwana alimfungulia yeye mwenyewe. Bwana alituma malaika zake akaingia kwenye gereza kule ndani, akamkuta Petro, akampiga kofi bavuni. Petro akaamka, akaambiwa vae viatu vyake. Malaika anamuongoza, geti la kwanza likafunguka. Unajua watu wanasema siku katika ulimwengu wa kisasa ambapo ukisogea tu mlango wenyewe unafanya nini? Unafunguka. Biblia ilishazungumza habari hiyo tangu zamani, sio mambo mageni, ni mageni kwako, lakini kwa Bwana sio mageni. Wataalamu na wanasayansi wanaoyafanya wanakopi kutoka kwenye Biblia na kupesi kwenye ulimwengu. Yalishatokea kwenye maandiko matakatifu, mageti ya gereza yakisogelewa tu na malaika wa Bwana namna hii, yanakuwa ni mageti ya remote, yanakuwa mageti automatic, yanasogea tu hivi. Malaika anapita na Petro anafanya nini? Anapita, maana ni uwezo wa Bwana. Akatolewa Petro nje akiwa salama, na anashangaa imewezekana vipi kutoka kwenye gereza ambalo lina walinzi Alifungwa minyororo, minyororo haipo, haipo ndani ya geti tena, yuko huru. Inawezekana, inawezekana rafiki yangu, ukimtanguliza Bwana wa majeshi, ukimkubali Kristo awe kiongozi wako, ukibali utembee pamoja naye, hata milango ile ambayo imekufungia ndani inakutesa, minyororo iliyofunga mikono yako, miguu yako, mbinu zako, uchumi wako, biashara yako, ukimtanguliza Yesu itafunguka. Usiogope mpendwa. Kwa Petro ilitokea hivyo, akaokolewa, akaendelea kufanya kazi. Wewe mtumishi mwenzangu, inawezekana hata kama kuna watu wanakufuatafuata, wanakuzukasuka, wanakubana kwenye kona, kama utamtanguliza Bwana wa vita, atakuongoza, vifungo vitafunguka, milango itafunguka, minyororo itafunguka, utakuwa uko huru, usonge mbele kumtumikia Bwana. Inawezekana. Ina raha unapomchagua Yesu katika maisha yako, inapendeza unapomchagua Yesu katika maisha yako, inalipa unapomchagua Yesu katika maisha yako, ukitembea naye popote pale, usipomwacha, iwe ni wakati wa mchana, iwe ni wakati wa usiku, inawezekana. Huyu ni Bwana wa Bwana, yeye anayebadilisha jangwa kuwa msitu, yule ambaye anabadilisha giza kuwa mchana, yule ambaye anabadilisha wekundu wa damu kuwa weupe kama theluji. Inawezekana mpendwa, dhambi zako zikiwa nyekundu, mizigo yako ambayo umebeba ni mizigo imekulemea, inawezekana Bwana akakutua, inawezekana Bwana akakusamehe. Bwana alimsamehe Rahabu. Bwana aliamua kuokoa maisha ya Rahabu na familia yako. Bwana hawezi akaacha kuokoa maisha yako. Bwana hawezi akaacha kusamehe dhambi zako, hata kama ni nyekundu kiasi gani. Bwana yuko tayari kuokoa maisha yako. Anachotaka, fungua moyo wako kama Rahabu alivyofungua moyo wake.